Mchezo unaanza na Rebecca, msichana mzuri ambaye anafanya kazi kama muuzaji wa vitu vilivyoandikwa na uchawi wa kichawi. Siku moja anaona wanandoa na anawapatia uchawi wa kulinda upendo wao. Hata hivyo, wanamshuku kuwa ni mjanja na wanaondoka. Rebecca kisha anazurura mahali pa ukiwa ambapo paka wengi wanaishi. Anaonekana kuwapenda hasa paka mmoja, akimpa chakula na kucheza naye kwa furaha. Ghafla, anakutana na paka wa ajabu ambaye hajamuona hapo awali akivaa jiwe la kichawi. Akishangaa, Rebecca anakaribia paka lakini akiwa ameshindwa, Rebecca anamfuata paka bila kufikiria hadi wanafika hekaluni ya ajabu. Akirudi akilini, Rebecca anajikuta akijiuliza jinsi alivyofika huko. Anaona uchawi ulioandikwa hekaluni na anausoma, akijua kuwa ni uchawi wa kubadilisha mwili. Ghafla anahisi kitu kigeni, anapoteza fahamu na anasafirishwa ulimwenguni mwingine. Anapoamka, anagundua kuwa amebadilika kuwa paka, lakini hajui mwonekano wake kwa sababu hajajiona bado. Rebecca anajikwaa ndani ya hekalu na anamkuta mtu aitwaye Dame amelala sakafu bila fahamu. Anamkaribia na kwa mara ya kwanza anaona mfano wake katika macho yake, akigundua kuwa amekuwa paka. Akishangaa na kuogopa, anajificha chini ya nguo zake. Hivi karibuni, msaidizi wa Dame na daktari wanafika kumsaidia. Wanashangaa Dame anapopona kwa miujiza kutoka maradhi yake kana kwamba ameponywa na uchawi. Wanagundua kuwa Ron, kama paka, ni kiumbe aliyebarikiwa anayeweza kuondoa sumu. Ingawa Ron anaweza kusikiliza mazungumzo yao, hafahamu kabisa wanachosema. Wanaamua kumpeleka ikulu, lakini Dame, ambaye anachukia wanyamapori, anamfunga katika kamba. Rebecca, akiwa amejaa hofu na hawezi kuzungumza, anaanza kuyeyuka kwa matumaini. Dame baadaye anagundua kuwa bado ameathiriwa na sumu na anaamua kuchukua paka pamoja naye popote aendapo, akitumai atamponyesha kabisa. Wakati wa kubadilisha nguo mbele ya Rebecca, anahisi aibu na haya. Dame anapooga, Rebecca anamtazama kwa mshangao wa uzuri wake, akisahau kwa muda kuwa ni paka na kuhisi kivutio kisichotegemewa. Dame anaona mtazamo wake na anakuwa na shaka za tabia yake ya kawaida. Wakati huo huo, walinzi wa ikulu wanagundua maiti na wanaripoti. Siku inayofuata, Dame, mkuu wa hekalu, anaondoka kuchunguza kifo cha ajabu, akichukua Rebecca pamoja naye katika kamba yake. Njiani, matunda mekundu ya mti yanadondoka karibu na kamba ya Ron na anajaribu kuyala lakini hawezi kufikia. Dame anaendelea hadi mahakamani kwa mfalme, akimjulisha kuhusu vifo vya hivi karibuni vinavyoashiria kuwa muuaji wa mlolongo yupo huru. Mfalme anaamuru Dame achunguze na anamtazama kwa wasiwasi mwili usio na uhai. Dame anagundua kuwa mhasiriwa alinyongwa kisha akazamishwa. Baadaye, Dame anaenda kula chakula, akiona kuwa Rebecca anaonekana ana njaa lakini hali chakula alichopewa. Panya. Akiogopa, analia na Dame anagundua hali chakula. Kumfariji, Dame anamchukua Rebecca na kumtuliza, jambo linalomfurahisha na kumkaribisha zaidi. Usiku huo, Dame alala, Rebecca anafanikiwa kutoroka kamba yake. Anamkaribia Dame na anagundua kuwa anashindwa kupumua. Akiharaka, anajaribu kufanya pumzi ya bandia. Katika mchakato huo, anagusa jiwe la kichawi bila kukusudia, na papo hapo, anabadilika kurudi kuwa mtu. Rebecca anafurahi kurudi kuwa mtu tena, lakini anagundua hana nguo kwa sababu alikuwa paka hapo awali. Wakati huo huo, Dame anafungua macho yake na Rebecca, akihisi aibu, anainama kichwa chake haraka ili asionekane. Anapata nguo, anazivaa na anapita nje. Asubuhi iliyofuata, Dame anaamka na maumivu ya kichwa na anamwambia msaidizi wake hali. Anapofikiri matukio ya usiku uliopita, anakumbuka kumwona msichana akiinama kichwa. Wakati huo huo, Rebecca anazurura mjini, asijue jinsi ya kurudi ulimwenguni kwake. Anakutana na hekalu na anaamini ni ile ile aliyoingia wakati wa kumfuata paka. Akifurahi, anaingia hekaluni na anapata mahali ambapo uchawi uliandikwa. Anasoma maneno yale yale kama hapo awali, lakini wakati huu hakuna kinachotokea. Akihuzuni bila kukusudia, akibadilika kurudi kuwa paka. Dame anashangaa na anakumbuka kuwa matukio aliyoyaona usiku uliopita hayakuwa ndoto. Akiamua akijaribu kumurarua, lakini anagusa jiwe tena bila kukusudia na anarudi katika umbo lake la kibinadamu. Akigundua kuwa tena hana nguo, Rebecca analia kwa aibu. Dame haraka anamfunika mdomo ili amnyamazishe na anampatia jaketi avae. Anamfunga mikono kwa kamba ili asimkimbie na anaanza kumuuliza maswali. Rebecca anajaribu kueleza kuwa ni mtu na alibadilishwa kuwa paka kwa makosa. Anasimula jinsi paka wa ajabu alivyomwelezea hekaluni, akimwongoza ulimwenguni mwingine na jinsi asivyo na wazo la jinsi ya kurudi. Dame haamini na anadhani ni jasusi. Anaamua kumfunga gerezani hekaluni hadi afichulie nia zake za kweli. Rebecca, akishuku kuwa busu lingeweza kumrudi, anasikia Ron analia. Anajaribu kushika mkufu wa Dame, akiamini unaweza kuwa ufunguo wa kurudi ulimwenguni kwake. Anafanikiwa kuuchukua, lakini Dame anafanya uchawi unaomsimamisha. Anarudi mkufu na anaondoka chumbani. Dame anamuru msaidizi wake amlinde Rebecca kwa karibu ili asitoe. Usiku huo, msichana anasikia sauti ya ajabu na anatoka nje kuchunguza. Anashtukuliwa kumwona msichana mwingine, mmoja wa wafanyakazi wa ikulu, akinywa damu ya askari. Akishindwa na hofu, anazimia.
Asubuhi iliyofuata, mkazi mwingine wa ikulu anaamka na anawakuta walinzi na wafanyakazi wamelala sakafu bila fahamu. Analia kwa hofu. Msaidizi wa Dame anamjulisha kuhusu hali hiyo, na Dame anamwambia achukue paka wakati wa kuchunguza eneo, kwa sababu itasaidia kuondoa sumu yoyote. Dame anamkaribia Rebeka na anajaribu kuzungumza naye, lakini bado ana tabia kama paka, akimpuuza. Akikasirika, anamwambia amfuate. Anamtambulisha kwa timu yake na anaeleza kuwa atasaidia katika kutatua kesi. Daktari wa timu, hata hivyo, anashangaa na uwepo wa Rebeka na anahisi wivu. Rebeka, kwa upande mwingine, amekasirika na anataka kurudi ulimwenguni kwake. Dame anasisitiza asikilize ikiwa anataka msaada wake. Kwa kubana, Rebeka anakubali na anajiunga naye katika gari lake. Wanapoendesha, anatazama jiji kwa mshangao, akijaribu kuanza mazungumzo na daktari ambaye anamjali kwa ujinga. Wanafika eneo la uhalifu na Dame anaona alama tatu za miguu. Rebeka anatazama Dame akifuata mkaribisho wake mkali anapojaribu kubaini kile kilichotokea wakati wa mauaji. Rebeka anaelewa vibaya msingi wake kama upendo na anaanza kuamini ana hisia zake. Akitabasamu, anamhakikishia, tulia, Dame, tunajuana vizuri. Rebeka ankasirika na anatoroka. Dakika chache baadaye, msaidizi wa Dame anafika na unywele aliupata eneo la uhalifu. Dame anamwamuru amlinde Rebeka ili asimkimbie tena. Wakati huo huo, Rebeka anazurura bila makusudi na anakutana na mti wenye matunda mekundu. Anakaribia kula lakini anasikia mtu karibu na anajificha. Bila kutarajia, mfalme mwenyewe anaonekana na macho yake yanamwangazia. Awali anamshuku kuhusika na mauaji ya hivi karibuni. Akichomoa upanga wake, anamkaribia, lakini mfalme anapomwona wazi, anashangaa uzuri wake. Akiwa na hamu, anauliza, wewe ni nani na unafanya nini hapa? Kwa wasiwasi, Rebeka anajibu, sikufanya chochote. Nilikuwa nala matunda haya tu. Wakati huo, Dame anafika na kuingilia kati, akisema ni sehemu ya timu ya hekalu. Bado hajazoea sheria hapa. Kisha anainamia mbele ya mfalme, akiomba radhi kwa niaba ya Rebeka. Mfalme, akiwa na wasiwasi kwa usalama wake, anamwonya asiende peke yake kwa sababu ni hatari. Dame na msaidizi wake baadaye anakutana na shahidi aliyeona mauaji yakitokea. Anafichua kuwa alimuona msichana akinywa damu ya askari. Mfalme anaamuru msichana aliyeshtakiwa anaswe mara moja. Wakati wa kuulizwa, msichana anadai hatoa na anasisitiza ameshtakiwa uongo, akilia. Hata hivyo, mfalme haamini na anajiandaa kumhukumu kifo. Dame anaomba siku 3 kuchunguza na kufichua ukweli. Mfalme anampatia fursa hii. Rebeka anaona kuwa mmoja wa wasichana anavaa mkufu unaolingana na waka. Anarudi hekaluni. Akizurura katika ofisi ya Dame, anakuchana mkufu wake na anajaribu kuuchukua. Hata hivyo, Dame anamkamata akifanya kitendo hicho na anafanya uchawi unaomsimamisha. Anarudi mkufu, akimwacha Rebeka ameganda mahali pale. Rebeka anajaribu kueleza kwa mshindo kuwa anataka mkufu tu ili arudi ulimwenguni kwake, lakini Dame anakataa kuamini hadithi yake. Wakati huo, msaidizi anaingia kwa haraka na anamjulisha Dame kuwa msichana aliyeshtakiwa ametoroka gerezani. Akishangaa, Dame anaelekea gerezani kuchunguza na anashangaa jinsi msichana alivyofanikiwa kutoroka ingawa milango ilifungwa. Rebeka anaingia chumbani na anaona buibui anatoka dirishani. Hivi karibuni, Dame anafika na anamrudisha hekaluni. Anamwonya kwa ukali, usizurure huko na huko. Wafanyakazi hapa ni hatari na unaweza kuumizwa. Wanapozungumza, wanasikia kelele ya ajabu ikisalia mbali. Akiogopa, Rebeka anamkumbatia Dame, akimshika kwa nguvu. Dame anamsuguza kwa pole na anasema enda chumbani kwako. Hata hivyo, Rebeka, ambaye bado anatetemeka kwa sauti hiyo, anakataa kuondoka pembeni mwake. Akiona hofu yake, Dame anapumua kwa uchovu na kukubali, akimwacha akae. Anafunika masikio yake ili kuzuia kelele, jambo linalomfanya Rebeka atabasamu, akiguswa na upendo wake. Wakati huo huo, katika ikulu ya mfalme, matukio ya ajabu na ya kutisha yanajiri. Walinzi wanaanza kushika koo zao kana kwamba wananyongwa na kuanguka chini. Mfalme anafika kuchunguza, lakini anawakuta wote wamekufa. Dakika chache baadaye, mtenda wa uhalifu, mwanamke wa fumbo, anakabili mtumishi ambaye alikuwa amemshtaki mapema. Akitaka kulipiza kisasi, anamfukuza mtumishi hadi chumba na kufunga mlango nyuma yake. Mtumishi anapiga kelele akiomba msaada na mlinzi anakuja, lakini mfalme na watu wake wanafika, chumba ni tupu na wanashangazwa na kutoweka kwa ghafula. Nyuma katika hekalu, Dame anaamua kuchunguza mizoga. Kabla hajaondoka, mfalme anamshtaki kwa kushindwa kumkamata mtumishi aliyekimbia, ambaye sasa amewaua walinzi. Anampa Dame muda mkuu wa kutatua suala hilo ama akabili adhabu kali. Baadaye, daktari wa hekalu anampa Rebeka karatasi lenye dawa na kumwomba anunue dawa sokoni. Huko, Rebeka anakutana na mfalme. Anamkaribia kwa ujasiri, mfalme anafurahi na tabia yake ya kicheshi na kumwalika chakula. Rebeka, akiwa amefurahi na mwaliko, anakubali, ingawa anamdanganisha msaidizi kuhusu hilo. Dame anapochunguza mizoga ya walinzi, anagundua kuwa vifo vyao vinafanana na jinsi mlinzi wa hekalu alivyouawa mapema. Akiwa na wasiwasi, anaona Rebeka hayupo na kuanza kuuliza aliko.
Wakati huo huo, Rebeka, akila na mfalme, anajaribu kukusanya habari kuhusu muuaji. Anaona uwando wa buibui kwenye nguo za mfalme, sawa na zile alizoziona chumba ambacho uhalifu ulifanyika. Dame anafika kumchukua Rebeka, lakini mfalme anakataa kumwacha aende, akisisitiza akae ikulu. Mapambano makali yanajiri, wanaume wawili wakibishana ni nani Rebeka ashikilie. Akisikia hasira zao, Rebeka anajiondoa, akisema ana kazi hekalu na kumfuata Dame kurudi. Wanapotembea, Dame anasema, tangu ulifika, mambo ya ajabu na hatari yamekuwa yakitokea. Naanza kukushuku una uhusiano nayo. Rebeka, akiwa amechukizwa, anajibu, nimekuwa nikifungwa hekalu siku nzima. Wewe unanisimamia daima. Ningewezaje kufanya chochote? Anaongeza, kama hauniamini, nitarudi ikulu ya mfalme. Dame anakataa na kutangaza, wewe ni wangu. Sitakuacha uende. Hii inamkasirisha Rebeka, ambaye anajibu, mimi ni binadamu, si mnyama wako wa kufugwa. Akijaribu kuthibitisha uaminifu wake, anasema, nitakusaidia kutatua kesi hii. Anamwambia kuhusu uwando wa buibui aliona mahali uhalifu ulifanyika na kutoa nadharia kuwa mshitakiwa anaweza kubadilika kuwa buibui kwa sababu ya mkufu wa kichawi anaovaa. Wanapozungumza, wanasikia mlio. Wakiharakisha mahali, wanamkuta mtumishi akinyongwa na nguvu isiyoonekana. Mshitakiwa, sasa katika umbo lake la kibinadamu, anajidhihirisha na kuwashambulia. Ana nguvu za ajabu na kujeruhia Dame, lakini ujuzi wake wa mapigano unamwezesha kupambana naye. Rebeka anamwongezea kwa kuimba uchawi ili kumlegeza mshambuliaji. Pamoja, wanaweza kumshinda. Mshitakiwa analetwa hekalu na kufungwa minyororo. Utaratibu wa muhuri unafanywa ili kumzuia asibadilishe tena. Dame anamhoji, lakini anakataa makosa yoyote, akisisitiza hajaua mtu yeyote. Badala yake, anaonya mfalme yupo hatarini kubwa. Lazima umuokoe kabla muda haujaisha. Dame anashangaa na maneno yake. Anapotoka, anampata Ron akimsubiri. Anamuomba ampe mkufu wa kichawi kama zawadi kwa kumsaidia kutatua kesi. Badala yake, Dame anamletea sanduku la vitu vya kuchezea paka akisema, hapa, cheza na hiki. Akiwa amechukizwa lakini akishindwa kupinga, Rebeka anaanza kucheza na vitu kama mtoto, jambo linalomfurahisha Dame sana. Siku inayofuata, Rebeka anaomba kuzungumza kidogo, Dame anakubali. Rebeka anakutana na mshitakiwa na, kwa sauti ya utulivu, anadhihirisha, ninatoka ulimwengu mwingine. Mkufu ulio nao, nadhani unanitambua. Unaweza kuniambia uliupata wapi? Mshitakiwa anatabasamu na kujibu, niliupata miaka 20 iliyopita milimani. Tangu wakati huo, umenipa nguvu ya kubadilika kuwa buibui wakati wowote nitakaotaka. Anasita kisha kutoa, nitakupa, lakini kwa masharti. Lazima uthibitishe una nguvu ya kutosha kumhifadhi mfalme. Mshitakiwa anaeleza kuwa alikuwa akijaribu kumwokoa mlinzi, si kumua. Nilikuwa nikitoa sumu mwilini mwake, lakini ni ilikuwa umechelewa, anasema. Rebeka anaripoti utambuzi huu kwa Dame, ambaye anaelewa haraka mfalme yupo hatarini kubwa. Wakati huo, mfalme anakuwa akiwinda msituni, hajui hatari inakaribia. Mtumishi mwasi anafanya hatua yake, akijaribu kumua mfalme. Kwa bahati nzuri, msaidizi wa Dame anaingia kwa wakati na kumkamata. Hata hivyo, anaanza kucheka kwa kijinga na wanatambua ni uongo wote. Ghafula, kikundi cha wawaji wa kukodi kinashambulia eneo, kuwachinja walinzi waliobaki na kuendelea kuelekea mfalme. Lakini kabla hawajamfikia, Dame na timu yake wanafika na mapigano makali yanajiri. Ujuzi wa Dame wa kupambana haufanani na unaangaza anapowashinda wengi wa washambuliaji. Nguvu na usahihi wake haziachi nafasi ya shaka. Ni shujaa asiye na mfano. Kwa msaada wa timu yake, wawaji wanashindwa na walionusurika wanakamauta. Katikati ya msongamano, mtumishi mwasi anafanya jaribio la mwisho la kumuua mfalme kwa kisu kilichofichwa. Wakati huu, Rebeka anaingilia na kujikinga mfalme, kuokoa maisha yake. Katika mapambano, anaanguka chini na mfalme anajeruhiwa begani. Mfalme anamwangalia Rebeka kwa kushangaa na shukrebekai, akimsifu ujasiri wake. Umeniokoa maisha, anasema kwa upole, akimuinua akisimame. Dame anasonga mbele na kueleza kuwa ni wa hekalu na kisha anamchukua kwenda hekalu. Baada ya hayo, Dame anaanza kutibu jeraha na kumwambia Rebeka kuwa kuna vitu tano vya kichawi sawa na hiki. Anamwahidi kuwa atampa kitu hicho atakapopata vingine vinne ili aweze kurudi ulimwenguni mwake. Rebeka anafurahi sana na hii. Kisha anaenda kwa wafanyakazi ambao wanamshukuru kwa kuthibitisha uongo wake na kuokoa mfalme. Kwa Shukrebekai, anawapa kitu hicho kama alivyoahidi. Rebeka anamshukuru Dame na kusoma utaratibu kwenye kitu hicho ili kikibadilishe kwa kugusa. Anakirudisha na kwa furaha kurudi hekalu. Wakati huu, Dame anamwona akionekana na furaha na kubuni, wewe ni mnyama wangu wa kufugwa. Rebeka anakasirika na kujibu, mimi ni binadamu. Dame kisha anamleta mchezo wake unaompenda, jambo linalomhaya hadi anaondoka chumbani kwa hasira. Usiku huo, anaangalia kioo na kuona Rebekagi ya macho yake imebadilika na sasa anaweza kuona gizani. Siku inayofuata, msaidizi wa Dame anamjulisha kuhusu mwanamke aliyeripoti kuwa mume wake amepotea kwa siku 10. Dame anatambua hii ni kesi mpya na anamchukua Rebeka kwenda kuchunguza.
Wanafika sokoni kukusanya habari. Dame anaingia nyumba na kuuliza menejimenti kuhusu mwanaume aliyepotea, ambaye alikuwa mteja lakini hajaonwa kwa siku. Menejimenti anakumbuka mwanaume akiwa na tabia ya ajabu wakati wa ziara yake ya mwisho na kuwa na sanamu ndogo. Wakati huo huo, Rebeka yupo dukani linalouza sanamu, ambapo msichana anamkaribia na kumtendea vibaya. Rebeka ana hamu ya kupambana, lakini Dame anafika kwa wakati na kumzuia, akimwomba msamaha msichana. Anaeleza kuwa Rebeka ni mpya kwenye kikundi chao na ni wa hekalu. Tukio hili linamvutia msichana, ambaye mwishowe ni malkia. Anampenda Dame na kumwalika kwenye sherehe ya kifalme ikulu. Dame anakataa kwa upole, akitaja mambo ya kazi. Rebeka na Dame kisha wanarudi hekalu ambapo Dame anamwona baba yake akimsubiri. Baba yake anamuomba ahudhuria sherehe kuchagua bibi harusi miongoni mwa wahudhuriaji. Dame anakataa, akisema haiwezekani kuwa bila kujua ukweli kuhusu kifo cha mama yake. Kutoka mazungumzo yao, inaonyeshwa kuwa mama ya Dame alikufa akijifungua na kuwa alikuwa na kitu cha kichawi sawa na kile wanachokitafuta. Rebeka anajaribu kusikiliza mazungumzo yao kwa siri, lakini Dame anamkamata na anahisi haya. Baadaye, Rebeka anajaribu kupata habari kutoka kwa daktari wa kifalme kuhusu mama ya Dame na sumu iliyo mwilini mwa Dame. Hata hivyo, daktari anakataa kufichua chochote. Akiwa amevunjika moyo, Rebeka anaondoka na kutangatanga sokoni, tu kujikwaa kwenye mzoga wa mwanaume aliyepotea. Anapiga kelele kwa hofu na Dame anafika kuchukua mzoga kwa uchunguzi. Baada ya ukaguzi, anapata alama za kunyonga shingoni na kuhitimisha ilikuwa mauaji kwa kuwa hakuna kitu kilichoibiwa kutoka kwa mhasiriwa, ikijumuisha pete yake. Mfalme anatembelea hekalu kukutana na Rebeka na kumpa mfuko wa matunda mekundu kama ishara ya shukrani kwa kuokoa maisha yake. Dame anawaona pamoja na kuona wivu. Mfalme anaaga na kualika sherehe ya kifalme. Siku inayofuata, Dame anaamua kuhudhuria sherehe ili amwangalie Rebeka. Rebeka anafurahi, akidhani kosa kuwa Dame ana hisia zake, ingawa anabaki mkavu. Katika sherehe, Malkia anamuona Dame na kumchukua kwenye chumba cha wageni binafsi ambapo anajaribu kumkaribia na kumpa chakula kwa mkono wake. Hata hivyo, Dame anakusudia kuondoka lakini anamuona Rebeka pamoja na mfalme, kwa hivyo anaamua kubaki ili amwangalie. Wakati huo, Malkia anamuona Dame akimzingatia Rebeka na kuamua kumfanya ahisi haya. Anamwalika Rebeka kwa kinywaji na kisha kumwagilia kinywaji kwenye nguo zake, akijifanya ni bahati mbaya. Malkia anatoa kutoa msaada kumfupia, lakini badala yake anaamuru wafanyikazi wafanye hivyo. Anaanza kumdharau Rebeka, akisema wewe ni maskini na huna mahali hapa. Hii inasababisha mapambano na wanaanza kupigana. Dame anatambua kinachoendelea na kuingilia kati kuwazuia. Rebeka anaogopa, akidhani Dame anaweza kumwadhibu, lakini kwa mshangao ni mpole. Dame anapotambua yupo sawa, anagusa shavu lake na kusema, wewe ni mnyama wangu wa kufugwa. Malkia, ambaye ni mtoto wa kiongozi wa mfalme, anamuonyesha Rebeka kuwa mfalme anaweza kuamuru awawe kwa hili. Akiwa amepigwa na hofu, Rebeka anamwomba Dame achukue uwajibikaji wake kwa kuwa ni mnyama wake wa kufugwa. Dame anacheka, akifurahishwa kwamba hatimaye amekubali jina hilo na kumsaidia kufupia uso wake. Hata hivyo, Rebeka anapinga, akisema atajisafisha kwa kuwa anachuvia maji kama paka. Anapojaribu kujisafisha, anaona kitu cha kichawi kimepotea. Akitafuta kwa hofu, anatambua lazima kimepotea wakati wa mapigano. Anarudi mahali pale kwa kukipata, tukumwona Malkia amevaa kitu cha kichawi, macho yake yakimwangaza kwa kawaida. Rebeka anatambua kitu hicho kimemfanya Malkia kuwa na nguvu zaidi. Rebeka anajaribu kutumia uchawi kumleta Malkia kwenye akili, lakini Malkia ghafula anamshambulia kwa nguvu ya ajabu, akikusudia kumdunga kwa kisu. Dame anafika kwa wakati na kuokoa Rebeka, lakini anadunga mwenyewe. Akitumia fursa hiyo, Rebeka anaimba utaratibu na kusababisha Malkia kuanguka bila fahamu. Akiwa amechoka, Rebeka anageuza tahadhari yake kwa Dame, ambaye anadondoka damu kwa wingi. Akihisi hatia kwa sababu ya jeraha lake, anashikilia mkono wake na kukaa kando yake, akijifungia karibu naye kama paka anapopumzika. Dame anapozinduka, anamkuta Rebeka amelala kando yake. Anaona hali yake inaongezeka vibaya kwa kuwa sumu mwilini mwake inaongezeka. Katika hali yake dhaifu, anamshikilia karibu, akitafuta faraja hadi analala tena. Kwa makosa, Rebeka anagusa kitu cha kichawi na kubadilika kuwa paka. Asubuhi inayofuata, Dame anapozinduka, anashangaa kumkuta Rebeka katika umbo lake la paka. Anampa kitu hicho ili aweze kurudi kwenye umbo lake la kibinadamu. Rebeka anaanza kufikiri jinsi ya kurudisha kitu cha kichawi cha Malkia, lakini anatambua hawezi kuingia ikulu. Aliporudi hekaluni, anamkuta mfalme huko. Mfalme anamrudishia kitu hicho cha kale kama ishara ya shukrani. Rebeka anamshukuru, lakini Dame anawaona pamoja na anahisi wivu. Dame kisha anamuuliza mfalme kuhusu hali ya Malkia, na mfalme anaeleza kwamba hana kumbukumbu ya kilichotokea na anaonekana amepoteza kumbukumbu za matukio ya hivi karibuni. Dame anakisia kwamba labda mtu fulani anamtawala. Rebeka anasema alimuona sanamu ya ajabu karibu na Malkia wakati wa mashambulizi na anashuku inaweza kuwa ni sababu.
Wanaamua kuchunguza jumba la kifalme kupata majibu. Malkia alipomwona Dame, anamkaribia na anamuuliza kuhusu hali yake, bila kujua kwamba yeye ndiye aliyemjeruhi. Ron alipomwambia kuhusu tukio hilo, Malkia anakana na anakuwa mkali, akitaka kupigana. Dame anaingia kati kuwamaliza na anamchukua Ron nje. Ron anaonyesha mashaka yake kwamba Malkia anaficha kitu fulani. Siku ifuatayo, wanatembelea duka kuuliza kuhusu sanamu ambayo Ron aliona wakati wa mashambulizi. Mfanyabiashara anawaambia kwamba mwanamke tajiri alinunua sanamu hiyo, lakini Dame anahisi anaficha kitu fulani. Usiku huo, Malkia anamwamuru mmoja wa watumishi atupe sanamu hiyo. Mtumishi anamchukua ili aitupe mahali pambali, lakini ghafla mtu mmoja anatokea kutoka vivulini na anamnyonga hadi kifo, akichukua sanamu hiyo. Siku ifuatayo, Rebeka anacheza peke yake bustanini. Dame anapomkaribia, anamuonya, usiende popote hadi mhalifu kamatwe. Hivi karibuni, msaidizi wa Dame anafika na habari kwamba mwili wa mtumishi umepatikana ukiwa umenyongwa hadi kifo. Baadaye, Ron anakwenda dukani peke yake, akiingia kwa siri bila mfanyabiashara kumjua. Anaona sanamu hiyo na anaona ina jiwe la uchawi. Analitwaa akikusudia kulionyesha Dame, lakini mfanyabiashara anamkamata. Anakikamata kitu hicho na anatangaza kwamba sanamu ni mwanangu. Anaondoa kisu na anamwania, akidai unirudishie mwanangu. Rebeka, akiwa ameogopa na akitetemeka, anajaribu kutenga, lakini mfanyabiashara anamkamata na anakiweka kisu shingoni mwake. Ghafla, Dame anafika na anamuru, mwachie. Hapo hapo, Rebeka anamuma mkono wa mfanyabiashara, akijifungua na akakimbia. Dame anatumia nafasi hiyo kumwondoa silaha na kumzuia. Hata hivyo, sanamu inaanza kumtawala msaidizi wa Dame, ambaye ghafla anamwania Rebeka. Dame anamumaliza msaidizi, akiwa amechanganyika na kinachotokea. Rebeka anagundua haraka kwamba sanamu ndiyo chanzo cha yote. Anafanya uchawi kwenye sanamu ili kusimamisha utawala wake na kusababisha msaidizi aanguke bila fahamu. Wanarudi hekaluni, ambapo Rebeka anavunja sanamu ili kutoa jiwe la uchawi lililomo ndani. Hili ni jiwe lao la tatu, likiwaacha na mengine mawili ya kukusanya. Rebeka anaanza kugundua hisia zake zilizojaa. Kama paka, anaweza sasa kunukia na kusikia vizuri zaidi kuliko awali, hata akichagua sauti dhaifu kutoka mbali. Dame anaamua kujaribu uwezo wake mpya kwa kumfunga macho na kumwambia atambue vitu mbalimbali kwa harufu. Anatambua kila kitu kwa usahihi, akimshangaza Rebeka. Kisha anasema kwamba mtu fulani analeta ujumbe na yupo njiani kumwona. Dakika chache baadaye, mjumbe anafika na barua kutoka kwa mfalme anayeomba kukutana na Rebeka. Anahisi wasiwasi, akiogopa mfalme anaweza kumshtaki uchawi na kumhukumu kifo. Dame anamfariji, usijali, nitakulinda. Walipokutana na mfalme, anamshukuru Rebeka kwa kuokoa maisha yake na anamtolea chochote anachokitamani. Dame anakuwa na wasiwasi, akiwa ameogopa Rebeka anaweza kuomba jiwe lingine la uchawi. Badala yake, anawashangaza wote kwa kuomba mti wa matunda mekundu upandwe hekaluni ili aweze kufurahia matunda yake. Mfalme anacheka, akiwa ametegemea kuomba dhahabu au utajiri. Akifurahishwa na ombi lake la unyenyekevu, anakubali na anaamuru watumishi wake kumpa vifaa vya mti huo. Rebeka anaondoka kwenye mkutano akiwa na furaha. Njiani kurudi, anamuona kijana mdogo tayari kuruka kutoka mahali pa juu, akionekana kusudia kujiua. Anakimbilia kumzuia, akimokoa kwa wakati. Hata hivyo, kijana anamlaumu kwa kuingilia, akiwa amekasirika kwamba alimokoa. Rebeka anamwambia kwa upole, bado ni mdogo. Ikiwa una shida, naahidi kukusaidia. Ghafla, askari wanaonekana, na Rebeka hapo awali anafikiria wako kumkamata kijana kwa wizi.